Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpenzi mtazamaji wa HBTV, of course, imani yangu ni kwamba tayari wewe ni mwanafamilia ya HAS BILLION na tayari umesha subscribe na umeshabonyeza pia alama kikengele ambacho huwa kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime, of course leo session kubwa zaidi ambayo tunayo ni kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa nini Tanasha Donna wa Tanzania wengi wanaonekana kutompokea kama ambavyo Zari alikuwa amepokelewa? Lakini pia ni kwa nini Zari the Boss Lady ameendelea kuyatawala maisha ya familia ya Diamond Platnumz wakati tayari ameshaondoka na Tanasha amesha take over kama mke ama mpenzi halali kabisa wa Chief Dangote? By the way, kabla sijawapeleka huku, ningetamani ni wainform vitu vichache tu na then inaweza nikawapeleka moja kwa moja kwenye story kamili. Tanasha Donna ni mwanamitindo that is known, lakini pia Tanasha Donna tunamfahamu kama mtangazaji wa NRG Radio ambaye inapatikana kule nchini Kenya. Guess watu wangu ambao mnanitazama live tokea nchini Kenya, kwa mfano nina baadhi ya watu ambao naona hapa wamekuwa wakitufuatilia kupitia HBTV, basi mnaweza mkatuambia vizuri kabisa ni kwa namna gani ambavyo Tanasha Donna amekuwa akitangaza, lakini pia mnamuona vipi nyie mahali ambapo anakuwa anafanyia kazi. Na lakini pia naweza nikawainform kwamba Tanasha Donna sasa hivi ni mwanamuziki ambaye kiukweli kabisa she's hot on this industry, anafanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa muziki. Na mara baada ya kupatia hivyo vitu, sasa naomba niwapeleke in deep ni kwa nini Tanasha Donna hapendwi na Watanzania kama ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anapendwa, lakini pia ni kwa nini watu wanahisi kwamba Zari ana nguvu kuliko Tanasha Donna. Lakini pia nitawapitisha moja kwa moja kwenye historia ya maisha ya namna ambavyo Zari alikutana na Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna amekuja kukutana na Diamond Platnumz. Nishawainform, kama ndo kwanza umenitembelea, make sure kwamba umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, na kisha tuungane pamoja kwenye hii short black kabla ya kuingia kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana mwana HAS BILLION, watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu who is Tanasha Donna. Sasa mimi naomba ni wainform tu ya kwamba Tanasha Donna ni mrembo fulani hivi ambaye kwenye maisha yake alishawahi kuwa video vixen na alishawahi kutengeneza video moja nzuri sana ambayo alitengeneza na the King of Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunamwelewa hivyo, na sio mwingine ni Alikiba ambaye ni msanii pekee mwenye vocal la kitofauti sana hapa nchini Tanzania. Unaambiwa kipindi kile ambacho Tanasha Donna alikuwa anatengeneza ile video kama video vixen. Kwa wale labda ambao wangetamani kuiangalia video, ni video ambayo mnaiona hapa kwenye dashboard ya HB Media, kama ambavyo mnaweza mkawa mnamuona pia Tanasha Donna hapo mbele. Yes, ni moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana na personally na appreciate kazi zake. Muonekano wake since day one ulikuwa ni hot sana kiasi kwamba ulimfanya mpaka Diamond Platnumz apagawe na muonekano tu. So kwenye hii video bwana, kama ambavyo unaweza kaona pia hapo, Tanasha Donna alimfanya Alikiba video iweze kupendwa sababu muonekano wake tu ulikuwa unashawishi kuendelea kuwa moja kati ya watu ambao watafanya video iweze kuangaliwa sana. Na hapa nikijaribu kuangalia haraka haraka, hii video ni ya mwaka 2015, inaenda kwa jina la Nagaramia, video ya Alikiba ambayo alifanya yeye pamoja na moja kati ya mavocalist pia wengine wakubwa zaidi Tanzania. Lakini pia nikijaribu kuangalia namna ambavyo video imejaliwa kuwa na views wengi, unaweza usiamini, kwa interview ya miaka 4 hii video imetazamwa na watu zaidi ya milioni 11. Na nikisema natazama takwimu kamili hapa, nakuta video imetazamwa na watu milioni 11 71 na 709. Na kuna baadhi ya watu hapa najaribu kuangalia comment, kuna baadhi ya comment ambazo zimeingia leo, yani unavyonisikia right now kutokea nchini mwako, bado comment zinaendelea kutembea kwenye hii page na kwenye hii video pia ambayo niko naitazama hapa sasa. Moja kati ya vitu ambavyo ningetamani ufahamu kuhusiana na maisha halisi ya Tanasha, video vixen of course hajafanya sana, lakini pia ndo kama hivyo alifanikiwa kufanya kazi pamoja na Alikiba. Sasa ningetamani kupeleka moja kwa moja namna ambavyo yeye na Diamond Platnumz walikuja kukutana na mwisho wa siku pia akaingia kwenye mahusiano na at the end pia wakawa wameingia kwenye mapenzi ambayo tunayaona kwamba ni wazazi wenza. Tanasha Donna kwa mara ya kwanza HAS_BILLION namfahamu ilikuwa ni mnamo mwaka 2000, ilikuwa ni 2018 kuja 2019, ambapo ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na ruti nyingi za nchini Kenya. Watu wakasema kwamba Diamond Platnumz anahitaji ampindue Alikiba kwa sababu Alikiba pia alikuwa na ruti za kuelekea nchini Kenya, lakini pia Alikiba alikuwa ameshafanya vitu vingi kule nchini Kenya, ikiwemo pia kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amebahatika kupata naye mtoto. Na moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza pia vikazidi kutupa hamasa kwamba Tanasha sasa atakuja kuwa jiko la Diamond Platnumz ni kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumchukua Tanasha na kumintroduce ndani ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika kwa mara ya kwanza kabisa. Moja kati ya maeneo ambayo watu hawakutegemea ilikuwa ni Mtwara. Diamond Platnumz aliweza kumchukua Tanasha akaenda naye moja kwa moja mpaka Mtwara, na kama unakumbuka for the first time kabisa HB Media tulikusogezea hii video nikamwambia jamani, unajua Chibu Dangote tayari amezama kwenye mapenzi mapya. Yaani Diamond Platnumz ameshazama, sio yule ambaye tunamfahamu. Kwa sababu alishawahi kuandika kwenye page yake ya Insta story akasema, Tanzania mnakuja kumpata shemeji yenu na nitakuja kuwaonesha shemeji yenu kwa mara ya kwanza. Na aliweza kufanikisha hilo, akawa ametuonesha shemeji kwa mara ya kwanza, lakini pia wengine wakawa wamemuona wifi yao kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni Mtwara, kipindi ambapo Wasafi Festival ilikuwa inafanyika na walienda kule kwa sababu ya Harmonize. Harmonize alikuwa bado yuko WCB, na kwa heshima ya Diamond Platnumz ambaye alimpa Harmonize, kambidi aweze kumpeleka pia kule Tanasha na kumintroduce kwa Watanzania kwamba ndo mpenzi wake mpya kabisa. Lakini mapenzi yalizidi kunoga zaidi kipindi ambacho walikuwa wameelekea, ilikuwa ni Mwanza, sisi tunasemaga ni Rock City, Mwanza, ambapo walikuwa wameenda kwa ajili ya tamasha hili la Wasafi Festival, na kule walienda na Gundwa ise. Yaani du, ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo naweza nikasema zilikuwa na matatizo, kwa sababu Tanasha alipofika kule walipata time ya kula bata bata bata, lakini wakawa wamecheza wimbo ambao ulikuwa umefungiwa kwa kipindi kile, Tetema. Ilikuwa ni wimbo wa Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz, na kwa bahati mbaya wakawa wamefungiwa kwa kipindi kile, so akawa ameharibu mambo. Lakini tokea pale wamekula bata visiwani kule kule Mwanza, walifanya mambo mengi sana, na ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo vilitufanya sisi tuweze kuamini ya kwamba ya mapenzi yameanza. Siku zilizidi kuyoyoma pia, lakini ilifikia hatua sasa tukaja kuona kwamba Tanasha alikuwa amebeba ujauzito, akawa amebeba ujauzito akaulea, akaulea, at the end pia akaja akafanikiwa kupata mtoto. Na kabla ya kupata mtoto pia tulipata introduction ambayo walifanya, ilikuwa ni Mlimani City, HB Media tulifika pale pia tukawa tuna inform baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. So ilikuwa ni namna ambavyo Tanasha Donna aliweza kukutana na Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zari iko simple tu. Zari pamoja na Diamond walikutana sehemu nyingi sana, na kama nakumbuka exclusive interview ambazo pia HB Media tulishawahi kuwasogezea, Diamond alikila akasema kwamba alikutana na Zari sehemu nyingi, lakini ilikuwa kwenye ndege ambapo wali initiate mahusiano, urafiki ukaanzia hapo, na at the end pia mapenzi yakawa yameanza. Sasa tatizo linapoanzia ni kwamba tokea Tanasha ameingia kwenye familia ya WCB, Watanzania wamekuwa hawana zile shamla shamla kama za Zari. Watu wamekuwa kimya sana, watu wanajiuliza Tanasha na nini? Ana gundu? Kitu ambacho kinafanya watu wengi sana waweze kujiuliza maswali mengi, lakini uhalisia ni kwamba Tanasha Donna bwana anapendwa ya kwa kiasi chake, ila tukisema tunafanya comparison ya Tanasha pamoja na Zari, I say, nadhani Zari anaweza akawa na nguvu zaidi kuliko Tanasha Donna. That's why kabidi niwasogezee. Lakini sababu pia Tanasha Donna kuonekana kwamba hapendwi sana ni kwa sababu ya mikwaruzo ambayo iko kwenye familia. Nasikia pia hayuko vizuri na Mama Dangote kutokana na sababu za kimziki. Mama Dangote anatamani Tanasha Donna asifanye mziki, awe mwanamke, alee familia, aendeshe miradi pamoja na project nyingi ambazo Diamond ameshazianzisha na kusimamia pia kampuni zake zote ambazo amekuwa akiziendesha. Lakini pia kwa upande wa Tanasha amekwambia no, nahitaji nifanye mimi kama mimi, na ni moja kati ya sababu ambazo pia zinamfanya asipendwe kwenye familia ya WCB. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Tanasha Donna bwana hajabahatika kuwa na nyota ya Zari the Boss Lady, lakini pia na yeye ana nyota yake ya kipekee ambayo inamfanya awe Tanasha Donna ambaye tunamuona. Kwa upande wako ningetamani uniambie, unahisi Tanasha Donna na Zari the Boss Lady ni nani ambaye anakubalika? Lakini pia kwa nini watu wengi sana wanasema kwamba Zari is the best ukimcompare na Tanasha? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and HAS_BILLION nitahakikisha kwamba hii story nina respond kwa kile ambacho tutakuwa umekiandika, na tutaendelea kuwa pia tunajulishana update ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. That was for today. Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment kile ambacho unakifikiria wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.